Msimamo wetu ndio huo, na kama kuna mtu anajaribu kuutetelesha huo msimamo ajaribu. Naona mnataka kutesti mipango ile ambayo sisi tuliposema hatuchezi tulijua nyinyi mlikuwa na makusudio yenu. Ule mchezo wa tarehe 8 haukupaswa kuahirishwa kwa sababu muda wa sahihi wa kuahirisha mchezo haukuwa sahihi. Mechi ile iliahirishwa kiholela holela, na ndio maana hata bodi ya ligi iliyopita waliona kuna kila sababu ya Yanga kukomaa na kutokucheza mchezo uje ucheze tarehe nyingine, na ndio tarehe iliyokuja kupangwa mkaja mkala chuma mbili. Naona mnataka kujaribu kufanya kama hatuchezi baka. Hii haina comeback. Yaani neno hatuchezi haina comeback. Msije mkadhani kwamba mna mashabiki ambao wanaweza wakasimamia comeback ya hatuchezi Zanzibar mchezo usiwepo. Zanzibar mchezo upo na mtakuja kukalia chuma. Naona mnapita mnaangalia, kila mkichungulia mnaona nyingi. Nyingi zimo na tutawahukumu tu. Hakuna namna kukwepa. Yaani Zanzibar mtakuja na goli nyingi mtafungwa. Kwa hiyo nipende kuambia wanachama wenzangu wa Young Africans, msimamo wetu sisi kama mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga ndio huo. Shekhe, mchezo wa Zanzibar upo pale pale kama ulivyopangwa. Leo tunaanza safari yetu ya kwenda Ruangwa. Tukirudi hapa tutakuja kupambana na JKT Tanzania. Baada ya hapo kinachofuata ni Guantanamo Bay Zanzibar. Yaani hilo halina maelezo wala halina kipengele. Na kama kuna mwanachama wa klabu ya Simba anabishana na kauli yetu, yaani Al Ahly avuke, JS Kabylie avuke, FAR Rabat na ujeuri wake kavuka maji kaja Zanzibar. Alafu we dunduka tu kutoka hapa kuja pale unajifanya unaleta ngendembwe. We lete ngendembwe. Alafu uone what next, nini kitafuata.